Mashosti zangu mashabiki, kitu kingine mama leo nataka niwaambie. Kuna dada mmoja amenihadisia akaniambia, mama lao, mimi South Africa niko na miaka 12, nimezaa na Mnigeria watoto watatu. Mama lao, tuna magomvi, tuna siku tuna magomvi sana. Alikimbia na wale watoto. Mama lao, kwa muda nakwambia sijui watoto wangu wako wapi. Nimechanganyikiwa mimi, najuta kuzaa na mtu mwenye sio wa nchi yangu. Ndugu zangu, nafikiri mama lao sometime naingia kwenye media na washauri watu, baadhi yenu mnachukulia easy. Naambie kuna maumivu gani ya kiasi gani mwanamke umepoteza muda miaka 12, umezaa watoto watatu, mwanaume amekimbia na watoto, afu mwanaume sio wa kabila lako, wewe ni mtu wa Kongo, ule baba ni Mnigeria, mtakutana nanga wapi ndugu zangu? Ibaki tu kwa story nilizaaga na Mnigeria, inauma kiasi gani? Na ndio maana nakaga na washauri hata baadhi ya watoto wa kiume pia watoto wa kike. Ndugu zangu, hata huko nje ukiolewa na mtu wa kabila lako, mtu wa nchi jirani, tuseme Mrundi aolewe na Mtanzania, Mtanzania aolewe na Mrundi, Mrundi aolewe na Mko, yaani watu wa nchi jirani ni vizuri kuliko watu wa nchi za mbali. Ndugu zangu, jifikirie kitu kama hicho, ni masikitiko ya design gani? Kama ukuwaona ndo ameshawapeleka kwa Nigeria, utafanya nini kwa mfano? Ndugu zangu, mbele ya kuolewa angalia mnaolewa na nani, na mbele ya kuoa angalia mnaoa nani. Kuna baadhi hata ya wanaume pia wanazana kabila tofauti hapa eneni hawawaoni tena watoto, imebaki kuwa story, nilizana Msauza, nilizana Mnigeria, nilizana mtu gani, haihusu. Angalieni watu basi hata wa nchi jirani karibu yenu, hata akirudi utajua nitakwenda nchi fulani, ni jirani, nitampata mtoto wangu. Ndugu zangu, labda ndo mbegu hizo hizo unazo, utafanyaje kwa mfano? Mama lao sio, nitakushauri nini? Sema ili na wengine wasikilie kuwajifunze. Jamani, tieni komenti zenu, acheni kuolewa na watu wa mbali sana. Si wakatazi kuolewa, ukipenda olewa, sababu love you can go anywhere in a choice but you supposed to think.